Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 25. Somo letu ni kuhusu sajili ya hotelini, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na lengo ama shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza sifa za lugha ya hotelini. Hotelini ni wapi? Hotelini ni mahali ambapo watu hujumuika kupata mankuli. Pia huitwa sajili ya mkahawani. Mazungumzo yanayoendeshwa kwenye hoteli hujumuisha lugha ya wateja na ya wahudumu. Na kuna hoteli za viwango na hadhi tofauti ambavyo huchangia matumizi ya lugha. Sajili ya hotelini kuna sifa mbalimbali. Kwa mfano, sifa ya kwanza kuna kutaja bei. Kwa mfano, mhudumu anaweza sema andazi 5, samaki 100, yani lazima kuna kutaja bei. Kuna matumizi ya lugha ya heshima, haswa mhudumu. Mhudumu lazima atumie lugha ya heshima ili kuvutia wateja. Kuna lugha ya ucheshi na utani. Lugha ya ucheshi na utani kati ya mhudumu na mteja. Kuna matumizi ya misimu. Hizo misimu ni yale maneno ama lugha ambayo hutokea kwa muda fulani kisha inatoweka. Kwa mfano ukimanga, surwa, yani kuna lugha ya matumizi ya misimu. Sajili ya hotelini pia kuna matumizi ya msamiati maalum. Kwa mfano bei, chenji, chakula, chai, kisu, sahani na kadhalika. Pia huwa na sentensi fupi fupi. Kwa sababu ni kuagiza tu na kupewa, nipe chai, nipe andazi, ni pesa ngapi? Yaani huwa na sentensi fupi fupi. Kuna kuchanganya ndimi. Kuna kuchanganya ndimi. Kwa mfano beef stew, chips, nipe beef stew, nipe chips. Unachanganya ndimi. Wakati mwingine huashiria amrisho, hasa kwa wateja wasio na subira. Huashiria amrisho hasa kwa wateja ambao hawana subira. Mteja anakuja aingie, leta viazi, leta chakula, hana subira, anakuja kuagiza bila. Yani ndio maana kuna matumizi ya lugha ya amrisho hasa kwa wateja ambao hawana subira. Kwa hivyo tumeangalia sifa za sajili za hotelini. Pia tunasema sarufi ya lugha haizingatiwi. Kwa mfano, nani ugali nyama, nani ugali nyama, nani kuku fry? Mhudumu anaweza uliza nani ng'ombe? Mteja, mimi ng'ombe. Yaani hakuna usarufi, yani hawazingatii sarufi ya lugha. Hivyo hizo ni baadhi ya sifa za sajili ya hotelini, natumai tumeelewa. Tuna zoezi, swali la kwanza, eleza sifa za sajili ya hotelini. Kwa maelezo zaidi waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni, mapendekezo, waweza kurejelea, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia waweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV.